Katika kituo cha utafiti wa kilimo na mifugo kilichoko eneo la Teso Kusini, kaunti ya Busia, jaribio la pamba iliyoboreshwa kisayansi linaendelea. Wanasayansi wanadai kuwa mmea huu wa pamba ujulikanao kwa lugha ya Kimombo kama BT cotton una uwezo wa kuzuia athari za wadudu na kuzidisha mavuno. Mary Sungu, mkulima wa pamba kutoka Bungoma, amehimiza serikali kuruhusu matumizi ya teknolojia hii.
In Western here, we have so many challenges when you plant conventional cotton, because when you plant that cotton, we have this cost of plowing, isn't it? The seeds are not certified seeds. Once it germinates, bollworms start feeding on immediately.
Kauli ambayo mkulima mwenza James Midega kutoka Siaya anaitambua.
In fact, you are getting low return. But at least another thing, the issue of chemical application, you can as well even do spray 6 times.
Wawili hawa wana imani kuwa pamba iliyokuzwa kisayansi ndiyo suluhu ya mazao duni. Kenya kwa sasa inazalisha beli 20,000 za pamba kila mwaka dhidi ya hitaji la beli 140,000.
When it comes to harvesting, you can plant 1 acre whereby you can harvest not even 300 kgs.
From the BT cotton, the expected return, we expect to get at least 1,500 kilos an acre.
Watafiti wanapendekeza manufaa ya pamba ya BT kama njia mwafaka ya kuinua sekta hii.
This crop will remove the need for spraying. Currently, we spray between 10 and 15 times to get a crop in this country. But BT cotton will reduce this to about 3 times a season. India today is doing 12 million hectares. The yields in India are higher. India today is the leading producer of cotton in the world, producing about 35 million bales of cotton.
Japo serikali inaendelea kuwekeza katika utafiti wa pamba inayokuzwa kisayansi, marufuku dhidi ya bidhaa zilizoboreshwa kisayansi ingali ipo, jambo ambalo limewatia baadhi ya wakulima wasiwasi.
The goodwill from the top of this country now is in place. Having heard what the president said on Mashujaa Day, ban is being addressed and very soon it will be removed.
Hata hivyo, wale wanaopinga matumizi ya pamba inayokuzwa kutumia teknolojia wametilia shaka usalama wa kiafya kama sababu kuu. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.